Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imepanga kupokea fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais kupitia chama cha ACT Wazalendo siku ya Jumamosi, Septemba 13 mwaka 2025 saa 4 asubuhi katika ofisi za tume jijini Dar es Salaam. Wagombea waliopendekezwa na chama hicho ni Luhaga Mpina na Fatma Fereji. Kwa mujibu wa taarifa iliyotumwa na kaimu mkurugenzi wa uchaguzi Juma Rahisi kwa katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu na ambayo imethibitishwa, wagombea wanatakiwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 24 ya kanuni za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani za mwaka 2025. Miongoni mwa masharti hayo ni kuwasilisha fomu zilizojazwa kikamilifu, picha 4 za rangi zenye mandhari meupe, uthibitisho wa malipo ya dhamana ya shilingi milioni 1 na fomu namba 10 ya tamko la kuheshimu na kutekeleza maadili ya uchaguzi. Tume imeelekeza kuwa kila mgombea ataruhusiwa kuambatana na watu wasiozidi 10 pekee bila shamra shamra au maandamano ndani au nje ya jengo la tume. Hatua hii inajiri siku moja baada ya Mahakama Kuu Masjala Kuu Dodoma kutoa uamuzi kwamba Mpina ana haki ya kuendelea na mchakato wa kurejesha fomu ya kugombea urais wa Tanzania. Katika shauri hilo namba 21692 mkwaju mwaka 2025, mahakama ilibainisha kuwa zuio lililowekwa na INEC Agasti 27 mwaka huu kwa kumzuia Mpina kurejesha fomu lilikuwa kinyume cha sheria na katiba. Uamuzi huo uliotolewa Septemba 11 mwaka 2025 na Jaji Abdi Kagomba ulieleza kuwa waleta maombi bodi ya wadhamini wa ACT Wazalendo na Luhaga Mpina walikuwa na haki ya kupewa nafasi ya kurejesha fomu kwa wakati, na hata hivyo ombi lao la kulipwa fidia ya shilingi milioni 100 lilikataliwa.